Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto kumwona yeye akiwa pamoja na Fredy Vunjabei. E bana, hapa katikati kumeibuka story nyingi sana, lakini pia moja kati ya story ambayo ilikuwa ni kubwa kidogo bana, ni mara baada ya Hamisa mwenyewe kutujuza kwamba amempata mwanaume ambaye anahisi wanazungumza lugha moja, anahisi pia ni mwanaume ambaye ana bahati kumpata kwenye maisha yake, lakini pia alisema mwenyewe kwamba anajiuliza ampe mama mkwe wake zawadi gani kwa kumzalia furaha hii kubwa ambayo ameipata kwenye maisha yake. E bana, anajua pia kuna girls ambao huwa mnajiuliza mnasema, da, hivi nimfanye nini mkwe wangu kwa kunizalia kitunguu au vipi bwana? Sasa wakati wanajiuliza pia kwamba kwa nini mkweo kakuzalia kitunguu machozi kila siku, lakini Hamisa alikuwa anajiuliza pia ampe nini mkwewe kwa kumzalia mwanaume ambaye amemfanya pia agundue kwamba kumbe mapenzi ni matamu kiasi hiki. Do. Wanasema ya wenzako sikia bwana, omba yasikupate. Sasa na kurudisha nyuma kidogo wakati na kujulisha pia kile ambacho kilijitokeza kwenye hii shughuli nzima na kwa nini Fredy Vunja pamoja na Hamisa wamekuwa kwenye midomo ya watu. Sasa way back kidogo bwana, mtu mzima Whozu alitujuza pia kupitia Wasafi FM ambapo alikuwa anafanya moja kati ya interview ambapo alitujuza yeye ndio alifunguka kwamba Hamisa na Vunja Bei Fredy wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu kidogo, na yeye amekuwa akimfahamu hivyo kama shemeji, kitu ambacho kilipelekea pia Hamisa na Whozu kutokuwa poa, kuacha kabisa kupiga story, na baadaye waliombana msamaha, maisha yakaendelea. And lakini pia nakumbuka Vunja Bei alizungumza kwamba haijalishi ni kweli ama ni uongo, lakini Whozu hakuwa msemaji wa mahusiano yake hata siku moja, japo yupo under Too Much Money ambayo inaongozwa na Fredy Vunjabei pamoja na kusapotiwa na kakake anaitwa Frank Knows. Bwana we, sasa Wakurungwa bwana, ilibidi tukae kimya kwa sababu hatukai kumuona kweli Vunja Bei Fredy akiwa pamoja na Hamisa Mobetto, yani wanakuwa kwenye hali gani? Sasa jana kila kitu nafikiri kilikuwa hadharani. Kumradhi, ilikuwa juzi mida fulani hivi jioni kwenye shughuli ya Nandy ambapo Vunja mwenye bei zake bwana alikutana na Hamisa, na wengi tukawa tunasubiri tuone kitu gani ambacho kilitokea bwana. Zile hagi ilikuwa ni noma sana, lakini wataalamu wa mambo, wazee wa taarifa ambazo sio rasmi, wanasema inawezekana kabisa huyu ndio yule mwanaume ambaye Hamisa hapo katikati ametujuza kwamba anajiuliza pia ampe mkwe wake zawadi gani kwa kumzalia hii kitu beautiful thing kwenye maisha yake. Sasa itakuwaje kama ni Vunja mwenye bei zake bana? Niko na kitu pia ambacho huenda ukifahamu kidogo na utakijua pia kupitia hapa hapa Hot Chamber, ikiwa ni time ambayo Hamisa pia amekuwa kwenye maisha ya kujaribu kidogo kuficha mahusiano yake, na hapo katikati pia najua zilivuma sana story kati ya Hamisa pamoja na bro anaitwa Rick Ross ambaye tuliambiwa pia huenda akawa shemeji yetu, na baadaye hatuoni tena kitu chochote kikiendelea, na tunaamini zile story kwamba kilichowakutanisha ni belea tu, lakini tunajiuliza pia zile makopakopa ambazo alikuwa akizifanya Rick Ross inawezekana vipi? Oi Hamisa, unaweza ukatujuza pia kuhusiana na hilo hapo bana. Ni kutoa tu wasiwasi kwamba mimi pia naweza nikawa moja kati ya mashahidi leo ambayo naizungumzia hili jambo kwamba Hamisa pamoja na Vunja Bei Fredy licha ya kwamba waliachana, lakini hizi taarifa ambazo tunazisikia kwamba wamerudiana bwana, hawa jamaa kuna namna wamerudiana, though Hamisa sijajua kwa nini Hamisa amekuwa hataki kabisa mapenzi yake na Fredy kuwa hadharani, lakini kuna mengi naamini ya kujifunza kwenye maisha. I believe pia kwa sababu ukipitia vitu fulani hivi vya kuweka public mahusiano yako, kuna time inafika kama vinakukata hivi, so unaamua kukaa kimya. Inawezekana pia hii ni moja kati ya jambo ambalo Mobetto Hamisa analipitia, and that's why pia ameamua kuweka kimya na private pia mahusiano yake yeye pamoja na Fredy mwenye Vunja Bei zake. E bana, ilikuwa ni furaha sana pale ambapo wambea waliwaona Fredy pamoja na Hamisa wakihagi. Kuna time kama Vunja Bei bwana Alitaka kugonga kisi fulani nzito hivi, la Hamisa akajaribu kumkwepa hivi. Nafikiri wengi tuliiona hiyo. Ni aje ni aje? Bana, nafikiri Hamisa alijaribu pia kumnongoneza kwamba oi, mute bwana, unajua hizi kamera ni nyingi hapa. Nimsikia pia Juma Lokole akisema da, nimewakamata bwana. Sio kesi, unalipi la kumpanga Hamisa na unamfahamu Fredy Vunjabei vizuri. Zungumza na mimi sasa hivi kupitia comment hapo down. Hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Kwani nikisaini au timida hii hapa kuna